Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Naam, moja kati ya stori kubwa ambapo siku ya leo ina trend katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kauli aliyoisema mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere ama Buffalo Striker. Ifahamike katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia Simba Sports Club wameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kumsaka mchezaji anayefahamika kwa jina la Moses Phiri kutokea katika nchi ya Zambia akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Zanaco, na tuweza kumshuhudia mchezaji huyu aliweza kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Zanaco, ukiwa mchezo huo ulifanyika tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 katika siku ya Yanga Day. Na mchezaji Moses Phiri aliweza kuwa kivutio kwa mashabiki wengi ambao walikuwa wakimtazama kwa sababu aliweza kuupiga mwingi, na Simba Sports Club waliweza kuvutiwa na mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine Zanaco wanataka kiasi cha shilingi milioni 431 za Kitanzania ili waweze kumwachia mshambuliaji Moses Phiri ambaye aliweza kupeleka kilio katika klabu ya soka ya Yanga katika siku ya Yanga Day. Sasa ukiachana na issue hiyo, ifahamike mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere, Simba Sports Club wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda, na ni moja ya klabu kubwa sana kule nchini Rwanda. Kwa upande mwingine Simba wamemtoa kutokana na pendekezo la kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes da Rosa, ndiye aliyesema kwamba mchezaji Meddie Kagere kwa msimu ujao hatakuwa na matumizi naye. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda wa Simba kumtoa kwa mkopo kwa sababu bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine baada ya hapo Simba wakaweza kukaa mezani na kuona kwamba mchezaji huyu anastahili kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo Simba wakamtoa kwa mkopo. Sasa shughuli inakuja kwa alichokisema mchezaji Meddie Kagere. Kwa upande wake ameweza kukubaliana na Simba walivyofanya kwa sababu wao ndio mabosi wake. Na kwa upande mwingine Meddie Kagere ameweza kusema kwamba bado Simba ni timu kubwa na ataendelea kuipenda na ataendelea kuiheshimu kwa sababu imempa mafanikio makubwa sana. Ukiangalia imeweza kumtambulisha kimataifa zaidi kwa sababu Simba iliweza kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Meddie Kagere ni mchezaji ambaye ameweza kukubali changamoto ambazo ameweza kukutana nazo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na naamini Simba itaendelea kuwa kubwa na bora zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kutokana na mikakati na jinsi Simba ilivyojiwekea. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, ujio wa striker mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Moses Phiri unaipa nguvu safu ya ushambuliaji kwa sababu safu hiyo kwa sasa inaongozwa na wachezaji watatu. Tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la huyu ni John Bocco, team captain ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, bila kumsahau Chris Kope Mutshimba, Mugalu Animo, mnyama huyu, na bila kusahau mchezaji mwingine ndio kama tulivyokuambia huyo Moses Phiri kutokea katika nchi ya Zambia katika klabu ya soka ya Zanaco, naye ni miongoni mwa washambuliaji ambao watakwenda kuipa safu ya ushambuliaji ya Simba nguvu. Lakini kwa upande mwingine Meddie Kagere ndio hivyo, msimu ujao hatutomuona sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu atakwenda kuitumikia APR ya nchini Rwanda kwa mkopo wa mwaka mmoja, na Simba wameweza kuridhia kumtoa striker huyo ambaye alikujiunga na Simba mwaka 2018 2019, na mpaka sasa tunavyoongea ameweza kudumu kwa miaka mitatu na amepata mafanikio makubwa sana akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Na katika miaka mitatu ama misimu mitatu aliyochezea Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kufanikiwa kuibuka mfungaji bora katika misimu miwili. Kwa hiyo ni striker ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Ndio hivyo, Simba hawatopata huduma ya Meddie Kagere katika msimu ujao, bila kusahau mchezaji mwingine ambao ametolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Perfect Chikwende. Huyu ametolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Platinum ya nchini Zimbabwe. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezaji mwingine ambaye ametolewa kwa mkopo ni Said Hamisi Ndemla amepelekwa Mtibwa Sugar. Ibrahim Ame naye amepelekwa katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ya nchini Morogoro, na mchezaji mwingine ambaye ametolewa kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Patrick Israel Mwenda, naye ameweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Biashara United, na tunaona tayari ameshaanza kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanakuambia kumenoga, lakini Kagere ndio hivyo, bye bye. Hebu dondosha maoni yako, pengo la Kagere, je, kuondoka kwa Kagere ndani ya kikosi cha Simba Sports Club unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.